Akizungumza katika hafla ya kuwakabidhi wahasiriwa hao wa mashambulizi ya kigaidi yaliyotokea katika chuo kikuu cha Garissa, gavana wa kaunti ya Kitui Julius Malombe alisema kuwa serikali ya kaunti yake itagharamia malipo ya matibabu ya wahasiriwa hao wanaendelea kupokea matibabu hospitalini, huku wanafunzi hao wakiwa wengi wa shukrani.
We managed to escape. It was not our effort. Actually, we thank God for giving us yet another chance to survive and have an experience to tell to the others.
Sita kati ya wahasiriwa hao ni wakazi wa kaunti ya Kitui, na kando na kulipiwa gharama ya malipo hayo, sita hao walikabidhiwa shilingi 100,000 kila mmoja, huku wengine 39 wakipewa shilingi 20,000 kila mmoja. Pesa hizo zinanuiwa kugharamia karo yao ya shule watakapojiunga na tawi la Eldoret la chuo kikuu cha Moi.
And
It's just something to assist you to buy maybe one shirt or a dress or shoes, a pen, and so forth and so on.
Aidha, wanafunzi hao waliirai serikali ya kitaifa kuwasaidia kupata vitambulisho.
A few of us who have identity cards. In terms of certificates, nobody could manage to come out with a certificate because nobody could dare wait for what was coming forth.
Isitoshe, wameitaka serikali kuwasaidia katika kupokea matibabu na nasaha kabla ya kujiunga na vyuo vingine. Eunice Omolo, QTV.